Sasa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tupate kheri, atujalie sote tupate amani, atupambe na baraka, tuwe na mafanikio katika riziki zetu, tuwe na mafanikio katika kazi zetu, tuwe na mafanikio katika biashara zetu. Mwenyezi Mungu aturufaishe daraja zetu. Wasiokuwa na kazi Mungu awape kazi, wasiokuwa na mafanikio Mwenyezi Mungu awafanikishe, wale ambao wameharibikiwa Mwenyezi Mungu awatengenezee, ambao wana biashara zimedoda Mwenyezi Mungu azitengeneze, na wale ambao kwamba wana majukumu mazito Mwenyezi Mungu awasahilishie, na wale ambao wanafanya kazi hawajapandishwa daraja Mwenyezi Mungu awajalie wapate kupandishwa daraja, waweze kuwa na mafanikio makubwa. Lakini pia tunamwombea Rais Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wote pamoja na watendaji wa serikali. Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka, waweze kutuongoza kwa wema na kwa kheri na amani. Naiombea nchi, Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu katika nchi yetu. Huku Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kwa sababu anajua kila kitu, yaliyo wazi na yaliyo dhahiri na yaliyo batini. Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi ujao tulionao katika mwaka huu upite kwa salama, upite kwa amani, upite kwa utulivu, atuondoshee fujo, atuondoshee kila jambo ambalo halina kheri na sisi, na aijenge nchi yetu na aihifadhi kwa hifadhi yake, aizungushie ukuta wa kinga kila mwenye nia mbaya kutoka nje, mwenye nia mbaya ndani ya nchi, Mwenyezi Mungu aweze kuizuilia nia yake. Kwa baraka ya dua tuliyoomba hapa na mahujaji wote waliotoka Maka ambao wako hapa na waliokushatangulia ambao kwamba wote tulishirikiana kuiombea nchi. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na tukubalie dua yetu. Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu na ndiye mwenye kustahiki kuitikia dua yetu. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Karibu Mheshimiwa Mufti, tunaomba sasa hivi ukapumzike ili sasa.
Labda kuna neno na ni kwa nini kijana unaogopa kuhiji? Maana yake unataka kuendelea na maasi. Maana kinachosababisha vijana kuona vigumu kuhiji ni kwamba atazuilika kufanya mambo yake mabaya. Acheni mambo mabaya, Mungu hataki kufanya mambo mabaya ukiwa kijana, ukiwa mzee, ukiwa vyovyote. Kwa hiyo fanyeni juu chini ili muweze kuhiji mapema, mwitikio uwe mkubwa. Na hasa mwaka huu hakukuwa na mwitikio mkubwa sana wa vijana ukilinganisha na miaka mitano nyuma, vijana walikuwa wengi. Kwa hiyo tunaomba vijana wende wakajiandikishe, na ofisi ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuanzia leo iko wazi mpaka hija ijayo insha Allah taala.